Danieli sura yake ya pili na ule mstari kuanzia wa kwanza tutasoma mpaka ule wa 10. Tutasoma katika jina la Yesu. Danieli sura yake ya pili mstari wa kwanza hata ule wa 10, lakini nitaruka baadaye nitasoma 17. Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, Ee mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, na utuambie sisi watumishi wake ile ndoto, na tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mnaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu, sikiliza neno hilo, hapana mtu duniani awezaye kunionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hili ni kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Mstari wa 17, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe kwa Mungu wa mbinguni na kwa habari ya siri hii ya kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Bwana Yesu, libariki neno lako na wabariki watu wako kwa jina la Yesu, amen. Sema tena amen.
Amen.
Jumbe wangu jioni ya leo unasema yuko Mungu anayeweza. Yuko Mungu anayeweza. Wanadamu wote ambao wako chini ya jua, kuna mambo wanayaweza, lakini kuna mambo ambayo kwao ni magumu, hawawezi kuyafanya wala hawawezi kuyafikia. Mwanadamu yeyote ana kikomo chake, ana mahali anapoishia, lakini yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu duniani anayeweza yeyote. Na jioni ya leo kama utampa nafasi, na jioni ya leo kama utamwamini, yale yaliyoshindikana na wanadamu, yale yaliyoshindikana na wakuu, yale yaliyoshindikana na babu, Yale yaliyoshindikana na bibi, yale yaliyoshindikana na mjomba, yale yaliyoshindikana shangazi, yale yaliyoshindikana na yoyote, yale yaliyoshindikana madaktari, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu atawalaye, yuko Mungu anayeweza. Nimekuletea habari za Mungu anayeweza. Nimekuletea habari za Mungu asiyeshindwa, naye anaitwa Mungu mwenye nguvu, Mungu wa vizazi vyote, Mungu aliyemtokea Musa akamwambia Musa, mimi ni niko ambaye niko, nilikuwepo milele iliyopita, nipo milele hii, niko milele ijayo. Ndiye Mungu nimekuletea mtu wa Tanga. Kama umeanza kunielewa, inua mikono yako juu na mpigie Yesu makofi mengi ya utukufu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maneno ambayo tumesoma ni habari ya mfalme aliyekuwa anatawala Babeli, aliyekuwa anatawala Babeli, leo tungeita Syria. Alikuwa anatawala. Huyu mfalme aliishi miaka 84, baadaye akafariki akafa. Alikuwa ni mfalme mmoja ambaye alikuwa ni katili, ni mfalme ambaye alikuwa jeuri. He was cruel man. Alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anatisha, alikuwa ni jasiri, na alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anaamini katika miungu, katika masanamu, alikuwa anaamini katika miungu. Neno la Mungu linasema huyu mfalme na yeye akaota ndoto. Sema akaota ndoto. Wangapi wamewahi kuota ndoto? Na huku Tanga watu wanaota, wanajua kuota. Mwangalie jirani yako, wanajua kuota.
Amen.
Mfalme akaota ndoto. Biblia inasema alipoota ndoto, alipoamka asubuhi akafadhaika sana, akasikia vibaya, kwa sababu aliota ndoto usiku, alafu ndoto yenyewe ameisahau. Alitamani alipoamka kwenye shuka lake, kwenye kitanda chake, hiyo ndoto aikumbuke. Biblia inasema alipokuwa ameiota hiyo ndoto akawa ameisahau, akasikia vibaya. Wangapi wamewahi kuota ndoto? Kuna mtu amewahi kuota, inawezekana ameokota mahela mengi, lakini asubuhi alipoamka akakuta hata 3,000 hana, hata 2,000 hana, hata buku hana. Wewe niambie, unajisikiaje? Unatamani upige chapati, unatamani upige vitu vizuri ule. Mimi napenda pia ile kitu cha moto ile. Unatamani ule vitu vizuri, lakini unavikosa. Unatamani ungepiga kuku yule wa kienyeji mzuri, unakosa. Biblia inasema yule mfalme akafadhaika, akajisikia vibaya. Biblia inasema akasema, okay, nimejisikia vibaya, nimefadhaika, nitaita watu. Mfalme yoyote na nguvu ya mfalme yote ni watu walionao. Kama leo tungeuliza mfalme wetu ama kiongozi wetu wa nchi, Rais Samia Suluhu Hassan, nguvu yake ni jeshi la Tanzania, nguvu yake ni wananchi sisi, ndio nguvu yake. Hata mfalme yule Nebukadneza alitegemea kuna watu wanaitwa waganga, wanaitwa wachawi, wanaitwa wenye hekima, wanaitwa wanajimu, wataalamu, wasoma nyota. Biblia inasema